Mwamba, Yesu
Yeye aliye juu yu mwamba.
Oh, yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu
Mwamba,
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza.
Ni mshindi, Yesu ni mshindi, ni mshindi.
Yesu ni mshindi.
Ni mshindi.
Ni mshindi, Yesu ni mshindi. Yeye aliye juu ni mshindi.
Ni mshindi, Yesu ni mshindi, ni mshindi.
Mshindi, Yesu ni mshindi.
Ni mshindi.
Mshindi, Yesu ni mshindi. Yeye aliye juu ni mshindi.
Haleluya. Ambia mwenzako barikiwa. Siku ya leo nataka tu kufundisha neno ndogo, alafu tuweze kwenda kwa mkutano ya jioni. Nataka kufundisha kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, I mean Mathayo. Wacha tuende Mathayo 21 kuanzia mstari wake wa kwanza hapo. Hata walipokaribia Yerusalemu na Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye wafungueni mniletee. Na kama kuna mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapeleka. Praise the name of the Lord. Leo ninataka kuongea kwa habari ya mtu ambaye kuna mambo yake inakuja kufunguka. Ambia mwenzako kuna mambo yako inakuja kufunguka. Huyu ni punda ambaye alikuwa amezaliwa akiwa mdogo akafungwa na kamba. Huyu punda aliishi amefungwa na kamba. Huyu punda hakujua ya kwamba kuna maji ya mtoni. Huyu punda alikuwa analetewa maji pale na karaya anakunywa. Alikuwa anazunguka kukula nyasi mahali kamba imefika. Bwana asifiwe. Huyu punda hakujua ya kwamba kuna nyasi ambayo inakuwaga kwa uwanja. Huyu punda hakujua ya kwamba kuna mambo ambayo yamezidi kamba. Aliishi maisha ya kuzunguka. Mahali kamba ilikuwa inafika ndio mahali huyu punda alifika. Bwana asifiwe. Yesu akasema, nendeni mtakuta punda amefungwa, na mkiona huyo punda mumfungue, na mtu akimuuliza mwambie Bwana anaitaka. Praise the name of the Lord. Wale watu wakaenda wakakuta yule mwana punda akiwa amefungwa. Walipoenda kumfungua wakaulizwa, mnampeleka wapi? Wakasema Bwana anamwahitaji. Wapendwa, kuna roho inaitwa monitoring spirit, roho ya kukuchunguza. Inakuchunguza vile unafanya, inakuchunguza mahali unaenda, inakuchunguza unakula nini. Hii roho huwa inachunguza mtu kila siku, usiku na mchana. Praise the name of the Lord. Ikiona unataka kufaulu, inakuchunguza, inakuwekea break. Ikiona unataka kuendelea, inakuchunguza, inakuwekea break. Hawa watu wakaulizwa, kwa nini mnafungua huyo punda? Kuna watu ambao mko hapa, mungekuwa mbali sana, lakini kuna roho inasema msifunguliwe. Ambia mwenzako ni wakati wa kufunguliwa. Sema biashara yangu itafunguliwa, ndoa yangu itafunguliwa, pesa zangu zitafunguliwa katika jina la Yesu. Kama unaamini nguo yako, pesa zako zitafunguliwa, sema wai, sema ye. Kama unaamini maisha yako itabadilika, sema wa. Pigia Yesu makofi mazuri. Punda akafunguliwa. Biblia inasema akaenda, alikuwa hajatoka miaka yake yote, hajatoka hapo, akapitishwa, akaenda, Akatandikiwa mashuka, akapita juu ya mashuka. Kuna watu mnapita mapito mapya, kuna watu mnaingia kwenye mapito mapya, kuna watu mnaingia kwenye barabara mpya, kuna watu mnaanza kuona mambo mapya, kuna watu mnapata ushindi mpya, kuna watu mnaenda kubadilikiwa na njia mpya katika jina Haleluya. Kuna watu maisha yao inaenda kubadilika. Kuna watu nyumba zao zinaenda kubadilika. Kuna watu biashara zao zinaenda kubadilika. Oh, kama ni mimi wewe, ningesema I am here. Ningesema I am here. My life will never be the same again. Haleluya. Mimi nakwambia leo, maisha yako ikikataa kubadilika, yule alikuroga alikufa. Haleluya. Sema wewe mlogi uliyeshika maisha yangu ati ndio nisiendelee, nimesema by fire, by force, wacha maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani watu wanaonaga sasa mtu aendeshe gari ati mimi niendaga mguu, ati kazi yangu ni kumuinulia mkono. Haleluya. Hebu niwaulize swali. Habari mzee, hebu nikuulize swali tu. Wakati ulizaliwa, Mungu alisema uendage mguu ama alisema ufanikiwe? Eh? Alisema ubarikiwe, kwa sababu Biblia inasema Mungu alipoumba dunia alisema nendeni mukastawi na mukanawiri. Haleluya. Kustawi na kunawiri ni Biblia. Kwa hivyo kukula, kwa hivyo kukula ugali na sukuma haiko kwa Biblia. Haiko kwa Biblia. Ugali haiko kwa Biblia. Nionyeshe ugali kwa Biblia. Hakuna. Kwa Biblia inasema nyama, maziwa, mandazi na mkate. Haleluya. Inasema hivyo. Ugali ni Wajaluo wametuletea. Githeri ni Wakikuyu wametuletea. Mnakuja kutuletea githeri ya nini? Kuanzia siku ya leo, chakula ya Biblia. Haleluya. Wacheni niwaambie, nyumba ya Mkristo haitakiwi kukosa unga ya ngano. Ukikosa unga ya ngano na wewe umeokoka, ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hivyo ukienda nyumbani kama hauna unga ya ngano moja, nunua kwa duka, enda nayo kwa nyumba, weka kwa kabati. Yaani utimize Biblia. Ambia mwenzako timiza Biblia. Praise the name of the Lord. Yaani shetani alitufunga, akatufunga mpaka kukula vitu ambazo hazistahili tunaona ni kawaida. Mimi nasemaga hata daktari hawezi kuja kuniambia nisikule ile chakula ninataka. Nitamwambia shindwa katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, tutangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa hivyo mimi hata nikikosa sitakufa, nitakula nyama sitakufa, nitakunywa sukari sitakufa. Kiwacha sukari utakuwa na diabetes. Hiyo ni ujinga. Haleluya. Ati kula muthokoi, kula muthokoi tanganishiwa na matoke, hiyo ni nini hiyo? Kama Unipei chakula ya Biblia, usinilazimishe nikule chakula yako ya kawaida. Unasema nimetoka kwa neno. Wangapi kuna unga ya chapati kwa nyumba? Wangapi mna kaunga ya chapati kwa nyumba? Si unaona kuna watu wanajua neno. Lazima unga ya chapati iwe kwa nyumba. Na nikikuja kwako unipikie pancake. Haleluya. Nikikuja kwako unipikie pancake. Na ukinipikia uniambie umeleta ngapi kwa sahani, kwa sababu mimi nakulaga yote. Uniambie kama ni 7, nikwambie toa 2 baki 5. Kwa sababu 5 nitacheza naye. Unajua kuna wakati tuliitwa na mhubiri mwingine tukiwa wahubiri wawili kwa mama mwingine kutembea. Huyo mama akapika vizuri sana. Alitupikia kitoweo ya minji na nyama na chapati. Chapati alikatakata vipisi nne. Si mnajua vile inakatwa vipisi nne. Sasa vipisi nne hivi akaweka kwa sahani ikakuja mpaka juu. Sisi na mhubiri wangu hatukuwa tukijua ni chapati ngapi. Tulikuwa tunakula tu tukiongea, tunakula tu tukiongea, tunakula tu tukiongea. Tukaona tumemaliza. Kumbe ilikuwa chapati 8. Huyo mama aliwachwa akisema hautotire na hujia. Hapo hatuna wahubiri. Hapo hatuna wahubiri. Kutoka siku hiyo mimi niletee chapati ikiwa round kama hujakata hivi. Nijuaga nikimeza hiyo ni ngapi? Pigia Yesu makofi mazuri. Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa. Watu wakifunguliwa, chakula haitakuwa shida. Watu wakifunguliwa, mavazi haitakuwa shida. Watu wakifunguliwa, pesa haitakuwa shida. Haleluya. Ambia mwenzako, nikifunguliwa pesa haitakuwa shida. Unajua tulitupiwa roho ya umaskini wakati wa kampeni, ati sisi ni mahasura. Tukakaa na hasura na hurubaro. Oh, pole. Sasa tunajaribu kujitoa kwenye ile kijina hasura, tunakuta tumekamatwa kabisa, mpaka watoto wanaenda kutusaidia. Watoto wanatokea barabara wanasema sio sisi, si hasira, sisi ni jeni. Watu wakoe, kwa sababu tulienda kujiweka kwa umaskini. Ati hasira, hasira. Mliona hasira gani amepewa kiti? Si wanajuana kwa viremba. Nyinyi hasira ni mvae t-shirt za yellow, mkisikia mtakaa nazo kaeni nazo 2027. 2027 sasa hatutakuja na hasira. Tutakuja na wengine inaitwa God is the answer. Haleluya! Wapendwa, ni wangapi wanasema siku ya leo tutafunguliwa? Siku ya leo tutafunguliwa. Sema pesa yangu utafunguliwa. Sema pesa yangu utafunguliwa. Sema ndoa yangu utapata adabu. Sema maisha mbovu yafike mwisho.
Maisha mabovu yafike mwisho.
Haleluya. Oh my God. Hapa pamejaa uwepo wa Bwana. Nasikia pamejaa. Bwana asifiwe. Punda akafunguliwa. Punda akambeba Yesu. Na alipombeba Yesu, watu wakipita kwa mchanga, yeye alikuwa amebeba Yesu, alikuwa anapita juu ya mashuka. Wapendwa, wale tuliobeba Yesu tunastahili kupita mahali pazuri, tunastahili kulala mahali pazuri. Oh. Wapendwa, wacheni niwaambie, kataeni hii maisha, kataeni hii maisha. Wacheni niwaambie hivi, wakati TV zilikuja za colored, TV za colored, niliambia Mungu, watoto wangu hawawezi kuwa wakienda kwa jirani kuona TV ya black and white na wanakatalia huko.
Wakitu wanasema tunangojea habari, na shindwa habari, mtoto atajua habari ni nini, anangojea habari ya nini? Nilikuwa nikiwatoa kwa jirani, lakini nikaambia Mungu hivi, Mungu nimekuomba utakaponipatia TV unipatie ya colored. Baada ya kuomba hivyo, siku moja nikafika kanisani saa 12 ya asubuhi. Naye hapa kuna mhubiri alikuwa ameambia Mungu, yule pastor ataingia saa 12 ya asubuhi, hii TV ni yake. Sasa nani aliingia? Mimi ndio niliingia saa 12. Akanitolea TV. Kuona jina Great Wall, nikasema ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe, nimeikataa. Niliikataa na maombi akiwa hapo, na ikataa katika jina la Yesu. Akaniuliza, alikuwa anaitwa Pastor Moses, niki namwambia kama hii kwangu haiwezi ingia. Ilikuwa black and white. Si mnajua ile Great Wall ilikuwa black and white. Niliikataa mpaka huyo mhubiri akastuka. Mimi najua hata leo ananionaga anasema, huyu. Baada ya kukataa hiyo TV, alipatia pastor mwingine alikuwa anaitwa Pastor Kimotho, akapewa. Nikamwambia Mungu, thank you, umeniondolea shida karibu na mimi. Alikuwa anatoa shida kwake aliletee. Mimi huwezi niletea shida ya kwako, ile kitu imekuchokesha ati unaniletea sasa mimi nianzie hapo na wewe uende kwa Karad. Let's go together kwa Karad. Wapendwa, saa 10 jioni nikapigiwa simu na mama mmoja alikuwa na nini, na media house. Alikuwa na media house ambayo ilikuwa inasikizwa sana Kenya. Akaniambia, habari mhubiri mzuri, uko wapi? Nikamwambia niko town pale kwa kanisani. Akaniambia njoo kwa ofisi. Nilipoenda kwa ofisi yake, alinipatia bahasha ikiwa na shilingi 40,000. 40,000, na Great Wall ilikuwa natoka 5,000. Sasa alinipatia 40,000. Nikaenda Rodhuri Avenue nikanunua 32 inches, ndio ilikuwa kubwa, 32 inches ya Karad. TV ilikuwa inaitwa Akai. Sijasahau mpaka wa leo kwa sababu hiyo jina ni mbaya sana. Akai haikukaa sana kwangu, ilichukuliwa na Raya. Ni vizuri kuangalia hata kitu ukinunua jina. Akai ilikuja kwangu lakini ikukaa. Red Road akaibeba. Oh, sema yangu haitabebwa na Red Road. Sema Red Road hatutasumbuana. Tarehe 5, sema tarehe 5 pesa yako itakuwa kwa mkono, na usiendelee hivyo Red Road, kwa sababu kuanzia next year nitakuwa na plot yangu. Pigia Yesu makofi. Na Red Road msiniletee shida. Ninawanyang'anya tenant wote, ninawapatia maploti mpya. Haleluya. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba. Mwezi imbia mkiwa hapo. Yu mwamba. Waimbeni wimbo moja ya Kiruya. Wimbo moja ya Kiruya. Imbeni wimbo moja ya Kiruya. Haleluya. Inua mkono wako juu. Sema Bwana, ni asanti. Ni kwa sababu wewe Mungu umetukumbuka. Na siku ya leo unatufungua katika jina la Yesu. Wapendwa, siku ya leo ninaombea nyinyi wote, kwa sababu kila mmoja aliye hapa atafunguliwa by force, by fire. Everybody. Tuimbie wimbo moja ya Kiluya. Imba, imba wimbo moja ya Kiluya.
Yesu ni mwamba, Yu mwamba, Yesu ni mwamba.
Yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba.
Hiyo wimbo inaenda polepole. Imba wimbo yenye inaenda haraka. Sio lazima tuimbe hiyo wimbo ya haraka, kama ile mhubiri alikuwa anaimba wimbo ya haraka ya mbio mbio, moto moto, wimbo ya mbio mbio, imba.
Mwikulu babangale, Mwikulu babangaleluya, Mwikulu babangaleluya, Mwikulu babangaleluya, Mwikulu babangaleluya, Mwikulu babangaleluya, Mwikulu babangaleluya.
Bas. Tusimame zote mbele za Bwana. Chezea Bwana sasa. Chezea Bwana.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka hivi, kama wewe umechoka na kukaa hiyo maisha unaishi, tokeeni hapa mbele tuombe pamoja na nyinyi. Mtu anasikia mimi maisha hiyo nimeishi, nimefika mwisho, sitaishi hiyo maisha. Utabadilikiwa na Mungu, mjue ya kwamba there is God in heaven. I surrender, I surrender all. I surrender,
I surrender all.
Oh to Jesus, blessed Savior.
I surrender.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu.
Yote kwa
Pelekeni haraka tafadhali.
Yote kwake Mwokozi
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwake Mwokozi Yesu natoa sasa. I surrender,
I surrender all.
I surrender,
I surrender all.
All to Jesus, blessed Savior, I surrender. Haleluya! Inueni mikono zenu mbele za Bwana. Mtarudia nyuma yangu, na kutoka siku ya leo, chochote unakiri na kinywa chako na uamini na moyo wako, kuanzia siku ya leo maisha yako yamebadilika. Sema, Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo nimekataa maisha ya shida, nimekataa maisha ya kufinyiliwa, nimekataa maisha ya kuteseka.
Nimekataa maisha ya
Na kuanzia siku ya leo, Baba, shuka, kutana na mahitaji yangu, niondoe kwa nyumba ya kukodisha, Nipatie ploti yangu, niondoe kwa biashara ndogo, niinue kwa biashara ingine, niondoe kwa umaskini, nifanye mmoja ya matajiri wa Lodwar katika jina la Yesu.
kuanzia na mahitaji,
Inueni mikono. Baba, katika jina la Yesu, nimeambia watu wako kama vile umeniambia ya kwamba siku ya leo kila mmoja ametokea hapa anaondoka na muujiza wako. Mimi ninatangaza walio hapa, hakuna siku nyumba yao itakosa ngano, hakuna siku nyumba yao itakosa ngano, hakuna siku nyumba yao itakosa maziwa, hakuna siku nyumba yao itakosa asali, katika jina la Yesu. Bwana, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao kuanzia siku ya leo. Wacha wakaone mkono wako, wacha wakaone ushindi wako, wacha wakaone neema yako.
Haichukulia hapa inakuwa clear.
Kutana na mahitaji yao kuanzia sasa.
Unajichukua picha pia. Moja.
Damu ya Yesu na tuimbe. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Na tuimbe damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Bwana yu Bwana asifiwe,
Amefufuka kifoni Bwana,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, oh yu Bwana
Yu Bwana asifiwe,
amefufuka kifoni
Bwana,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. He is Lord. Oh, he is Lord, I bless his name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Bwana wetu, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kama kuna mtu mgonjwa katikati yenu, mahali wewe ni mgonjwa, uko kando ama uko hapa, wekelea mkono wako. Kama kuna mgonjwa na mahali unasikia umegonjwa, wekelea mkono wako. Mahali wewe ni mgonjwa, wekelea mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninakemea roho ya ugonjwa kwenye miili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Nafukuza magonjwa yote, nafukuza maumivu yote, nafukuza kila mipango ya shetani, na amuru maroho zote za magonjwa zikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Nasema kuumwa na kichwa, potea; mafupa, potea; miguu, potea, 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 potea katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu ya kuwaponya. Uinuliwe na utukuzwe milele katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Tupigie Yesu makofi mazuri.